Kama wamempa tuzo, walipaswa kuisema tuzo ya kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya nchi, kwamba ni mtu ambaye ameiheshimisha nchi ya Tanzania katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo alipaswa kupewa tuzo hiyo, lakini walivyoiita tuzo ya heshima wanakosea. Kuna watu kama kina Mr. Sugu wameipambania sana mziki wetu, kina AY wamepambana sana na muziki, wakina Afande Sele ni watu ambao wamepambana na mziki wetu, Mama Khadija Kopa. Wapo watu wengi sana wameupambania huu muziki. Kwa hiyo unapompa heshima mtu kwamba heshima, nadhani hawakukosea, ila walichokosea ni ile title kwamba tuzo ya heshima. Walipaswa kumpa tuzo kwa kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu katika nchi tofauti tofauti.
Hawa wasanii wa kizazi kipya wa sasa, kuna hali fulani fulani ambao wanaitumia kuweza kuwashusha wenzao, I mean, katika njia za kishirikina. Unaamini katika hilo kwa hawa wasanii wetu wakubwa hususan Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Konde Boy?
Hamna.
Yes.
Sasa kama wanawashusha kishirikina, na wewe nenda kashiriki kishirikina nawe uwashushe, au upande pale walipokuwepo wao, au kama uamini kwenye masuala ya ushirikina, wewe si unamwamini Yesu Kristo, si unamwamini Mtume Muhammad, nenda kwa Mtume Muhammad akusaidie. Kamuombe sana, muombe Mungu akusaidie upande pale walipokuwepo wao. Kwa hiyo mimi siamini kwenye hilo, mimi naamini kwenye jitihada. Ukimwangalia Diamond Platnumz, mmoja wa wasanii ambao wana jitihada sana, inawezekana wana masaa machache sana ya kulala.
Yes.
Masaa mengi sana anatumia kufanya kazi, anatumia akili kubwa sana.
Okay, sawa.
Sasa ukiniambia anategemea ndumba, mimi sitaki kuamini kwenye kitu kama hicho.
Yes.
Wanaotegemea ndumba tunawaona. Wamelala, hawaendi studio, hawafanyi chochote, yeye akiamka kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga, anapiga matime tu.
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, sawa. Ungekuwa wewe ni moja kati ya wale ambao wanagawa hizi tuzo, kwa mfano tuzo ya msanii bora wa kiume ungempa nani?
Ukiachilia mbali walioshiriki ambao hawajashiriki, kwangu mimi ni Harmonize.
Harmonize. Na tuzo ya msanii bora wa kike ungempa nani?
Nandy as usual.
Nandy. Na tuzo ya producer bora ungempa nani?
Producer bora kwangu mimi nahisi S2kizzy amekuwa producer bora.
Yes. S2kizzy.
S2kizzy.
Na mtumbuizaji bora ni nani angechukua hiyo tuzo?
Mtumbuizaji bora
Yes.
I say sina wa kumfananisha na Diamond Platnumz. Diamond ndo mtu pekee ambaye akikaa kwenye jukwaa, akitumbuiza jukwaa, unaburudika, unaona raha, ila arrangement. Lakini mbali na Diamond Platnumz yupo Msami, yupo Super Nyamwela, wapo wale Makomando, wale ni moja ya watumbuizaji bora.
Yes. Yes. Yes.
Kwangu mimi tuzo itaenda kwa hao. Kama sio Diamond Platnumz basi itaenda kwa Msami, Super Nyamwela ama Makomando.
Okay. Neno moja kuwashauri sasa hawa ambao wametoa hizi tuzo, labda ungeweza kuwashauri nini sasa?
Kitu cha msingi ni kuacha mapenzi.
Kuacha mapenzi.
Kuacha mapenzi, kuacha mahaba na kumpa mtu tuzo kwa vile ambavyo ana deserve.
Yes.
Kwa hiyo hilo ndo neno langu mimi kwangu.
Okay.
Kwao, ya kuacha mapenzi, kutenda haki.
Okay.
Unapotenda haki unawafanya hata makampuni yanayowekeza kwenye tuzo hizi, sorry, ili waweze kuvutiwa na waone kuna jambo la msingi la kuwekeza hapo.
Yes. Yes.
Kama kuna ujanja ujanja, usifikirie kuyaona makampuni na yenyewe akija kuwekeza, kwa sababu tayari anaona kuna vitu vya ujanja ujanja. Kwa hakuna kampuni ama taasisi ama mfanyabiashara ambaye anaweza kawekeza sehemu ambayo kuna ujanja ujanja.
Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu haviendi sawa, inabidi waviweke sawa ili tuzo zipate wadhamini wa kutosha, ili mtu anapomaliza pale, anapochukua tuzo anasema alhamdulillah.
Okay, sawa sawa.
Tuzo ile izungukwe na shaba, tuzo ile izungukwe na dhahabu.
Yes.
Siku msanii mambo yakiwa magumu, anaenda tu anachukua ile tuzo anapeka kwa sonara, maisha yanakuwa mepesi.
Yanakuwa mepesi.
Usimpe tuzo mtu anaenda kuchukua tuzo anaiweka ndani kama gofu. Sio kitu ambacho tunaona kwa wenzetu.
Yes.
Angalia tuzo ambazo Diamond Platnumz anazipokea kutoka Marekani na Afrima huko wapi.
Ni tuzo ambazo unakuta zimezungukwa na shaba, zimezungukwa na madini. Kwa hiyo ni tuzo ambayo akiichukua Mondi akisema mimi leo nimefulia, nimeuza Wasafi, nimeuza hiki, hali ni ngumu. Akizikusanya zile tuzo akienda kwa Sonala ama akienda sehemu ambayo wanadili na masuala ya madini, anauza zile tuzo na akirudi anaanza maisha upya, mambo yanaendelea kuwa mazuri.
Okay. Okay.
Kuna ile la msanii bora ambaye amepewa kwa ajili ya heshima. Ukiangalia kuna wasanii kama kina Lady Jaydee, kina Mwana FA, akaja akapewa Diamond tuzo ya heshima muziki wa Bongo Flava. Hiyo unaionaje?
Tuzo ya heshima ya Diamond Platnumz kuna namna moja ama mbili, zote zinaenda sawa. Kama wamempa tuzo, walipaswa kuisema tuzo ya kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya nchi, kwamba ni mtu ambaye ameiheshimisha nchi ya Tanzania katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo alipaswa kupewa tuzo hiyo. Lakini walivyoiita tuzo ya heshima wanakosea. Kuna watu kama kina Mr. Sugu wameipambania sana mziki wetu, kina AY wamepambana sana na muziki, wakina Afande Sele ni watu ambao wamepambana na mziki wetu, Mama Khadija Kopa. Wapo watu wengi sana wameupambania huu muziki. Kwa hiyo unapompa heshima mtu kwamba heshima, nadhani hawakukosea, ila walichokosea ni ile title kwamba tuzo ya heshima. Walipaswa kumpa tuzo kwa kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu katika nchi tofauti tofauti. Ukizungumzia moja ya wasanii ambao wameitangaza sana nchi yetu Afrika mpaka Ulaya kwa kupitia mziki ama sanaa ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo walistahili kumpa tuzo hiyo. Lakini kwa kumpa tuzo ya heshima nadhani walijichanganya kwenye title. Na hili ni tatizo linatokana na unaandaa tuzo, waite wakina let's say Professor Jay anaumwa, waite wakina Lady Jaydee wamehaswa na muziki, waite wakina mama wale wakina Khadija Kopa, waite wakina Asha Baraka, wakina Ali Choki. Unaweza ukawa unaona kwamba hawapo kwenye wakati wao, lakini vision zao ni kubwa. Na wameupambania muziki kwa muda mrefu sana. So wanaweza kawa hawafanyi vizuri, lakini wakawa na vision kubwa na wakawa na mawazo makubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa watu kama wakina Nikki Mbishi, wakina Nikki wa Pili, wale ni watu ambao wana IQ kubwa sana. Waite, kaa nao wale watu, zungumza nao bana, tunataka tutoe tuzo ya heshima. Mimi naamini mfano tu kama Nikki wa Pili yuko pale kwa IQ kubwa na thinking capacity yake kubwa, nadhani angewarekebisha.